Nyagesoa. Leo asubuhi tumepata ripoti ya kwamba mtoto yangu ameuawa. Alikuwa ameenda kazi official, kamata mtu alikuwa amekosea. Wakati on the process kamata yeye, huyu mtu akatunga hii kisu. Wakati tumefika hapa mochari tumemuona mali alitungwa, tumeona kweli hata kijana mwenye alikuwa ametunga yeye tena pia alikuwa amepiga picha, nimemuona mali kwa picha. Kuongea na mkubwa ya hapa, Sub County Commander Mr. Kemboi, naona ameongea mzuri, amesema atasaidia mambo yote pamoja na sisi mpaka mazishi yaishe, na shida yote itakuwa tuko pamoja na yeye. Kwa saizi hatakuwa na mingi kwa sababu tumechanganyikiwa. Huyu ndio kijana anategemewa nyumbani, ndio kila kitu tunamshauri. Sasa ameenda. Na kwa ufupi alikufa akiwa official on duty, alikuwa kazini officially. Nafikiri OCPD na procedure ya police work itafuatilia kumfanyia the necessary. Kama ni malipo, alipwe njia vile kusumbuliwa na afanyiwe yeye yenye inatakikana.
Okay, kwa majina naitwa Julius Kemboi, OCPD Awendo. Na leo mnamo mwendo wa saa 3 asubuhi tulipata habari kwamba askari wetu mmoja alikuwa amepatikana amedungwa kisu na mshukiwa mmoja ya madai ya mauaji. So huyo suspect alikuwa ameua mtu mnamo mwaka ya 2025, hapo ni last year, na akatoroka. So he has been on the run na tumekuwa tukimtafuta. So siku ya leo hao askari walipata habari kwamba huyo mshukiwa alikuwa kwa shamba lake akilima. Ndiposa askari wakaenda kwake, and in the process ya kujaribu kumkamata huyo mshukiwa, kumbe alikuwa ameficha kisu katika nguo lake na akapata kudunga askari kwa tumbo, na kwa bahati mbaya ilipata viungo zile muhimu ambapo askari aliaga papo hapo. Na katika hiyo harakati, members of public na wakishirikiana na askari walimweza kumarrest, na wananchi wenye walikuwa na hasira walimshambulia huyo mshukiwa na kumuumiza, ambapo tulimweza kumkimbiza kule Migori County Referral Hospital, ambapo alifika kule and he was pronounced dead on arrival. So mwili wa askari wetu tulipeleka katika Rosewood Mortuary Rongo kwa kuhifadhiwa. Asante.
Sasa huyu mshukiwa anaitwa nani na ni umri gani? Na yeye amepelekwa wapi?
Mshukiwa sasa ni mtu umri ya makamo na alikuwa anaitwa Dennis, na mwili wake ulihifadhiwa katika hospitali la Migori Referral Hospital mortuary.
Na pengine ile ombi ungeweza kupatia wananchi issue ya kuchukua sheria kwa mkono, hasa kuua askari.
Ombi langu kwa hakika ni kwa wananchi wasichukue sheria mikononi mwake na waheshimu maisha ya mwanadamu. Hata pia huyo mshukiwa vile aliua askari haikuwa ni jambo mzuri, na naikemea kabisa, na niwasihi kama kuna jambo lolote, iko sheria, iko koti, so mtu asiwahi ua mwingine sababu wako na hasira aina gani.